Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye kipindi cha Ijumaa cha Uzima katika Neno kutoka ya huduma ya Word Eternal Ministries. Mimi ni Mwalimu Baraka Mbonaliba ninayekuletea tafakari hii ya neno la Mungu. Na Ijumaa hii nataka kukuletea tafakari ya eneo la maombi, na nataka kuongea na wewe ngazi tatu za kufanya maombi yenye matokeo. Ngazi tatu zitakazo kusaidia kufanya maombi yenye matokeo. Ngazi tatu zitakazo kusaidia kufanya maombi yenye matokeo. Na tutakuwa tunaongozwa na Injili ya Mathayo ile sura ya 7 kuanzia ule mstari wa 7. Injili ya Mathayo sura ya 7 kuanzia mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mstari wa 8 anasema, kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Mstari wa 9, au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe? Mstari wa 10, au akiomba samaki atampa nyoka? Na ule mstari wa 11, basi ikiwa ninyi mlio waovu mwajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Kwa hiyo hapa Biblia inatusisitiza kwamba Mungu anakusudia kutujibu maombi yetu, kutupa mema kila tunapoomba. Mungu, tunakushukuru sana kwa ajili ya Ijumaa hii. Mbariki mtazamaji anayenitazama na kunisikiliza. Asante kwa sababu ya muda ambao unatupa pamoja wa kushirikishana maneno yako. Maombi yetu ya Mungu siku zote yamekuwa ufungue akili zetu na fahamu zetu tupate kuelewa na maandiko. Na yale ambayo tunajifunza hapa, Mungu yafanyike mwili tuyaone kwenye maisha yetu ya kila siku kwa utukufu wa ufalme wako. Amen. Amen. Sasa hii Injili ya Mathayo sura ya 7 mstari huu wa 7 hadi mstari ule wa 11, lakini nataka niangazie mstari wa 7. Unatuambia mambo matatu. Anatupa maelekezo ya kwamba kila anayeomba anapewa, kila anayetafuta ataona, kila atakayebisha atafunguliwa. Na mtazamaji wangu, hizi ni ngazi tatu, ni ngazi tatu au viwango vitatu vya maombi, viwango vitatu vya maombi ambavyo vyote vinapokea majibu tofauti tofauti kulingana na mahusiano ulionayo na Mungu, kulingana na mahusiano ulionayo na Mungu. Jambo la msingi sana la kuelewa, la kwanza ni kwamba maombi ni hitaji la kiroho. Maombi ni hitaji la kiroho. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17, ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma au wakati wote, ndivyo Biblia ambavyo inatusisitiza. Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5 mstari ule wa 17. Mstari wa 17 Biblia inatusisitiza, inasema ombeni bila kukoma. Kwa hiyo kuomba ni hitaji la kiroho. Yakobo sura ya 4 mstari wa 2 mstari wa na sura ya 5 mstari wa 13 mpaka ule mstari wa 15, nayo yanasisitiza ya kwamba kama unahitaji majibu ya maombi yako sharti uombe. Yakobo 4:2 anasema wala hamna kitu kwa sababu hamjaomba. Kwa hiyo kuomba ni hitaji la kiroho, sharti uombe ili kupokea kile ambacho unataka kutoka kwa Mungu. Usiseme tu Mungu anajua mahitaji yako na kwa hiyo anatakiwa kujibu. Hapana. Maombi ni ruhusa, wanaambia watu, au kadi ya mwaliko ambayo unampa Mungu kushiriki kwenye jambo lako. Kwa hiyo sharti uombe. Na jambo la pili la msingi ni kwamba maombi au matokeo ya maombi yako yanategemeana na mambo kadha wa kadha kama 6 au 8, mambo kama 6 au 8 ambayo yanaamua maombi yako. Na kwenye kipindi hiki sitayazungumzia sana kwa sababu tayari kuna somo ambalo liko kule kwenye YouTube, kwenye mtandao wetu wa YouTube, akaunti yetu ya Word Eternal Ministries, na linazungumza ya kwamba kama Mungu akichelewa kujibu maombi yako ufanye nini? Ukiona maombi yako yamechelewa kujibiwa ufanye nini? Tayari ni somo ambalo liko YouTube, unaweza ukalitafuta ukasikiliza, lakini linaongelea mambo haya kama ambayo nakwambia, ambayo ni ya msingi sana kwenye kufanya kupima maombi yako, kuangalia kwa nini labda maombi yako hayajajibiwa au unafikiri yamechelewa kujibiwa Na haya si mengine, lakini jambo la kwanza ni kuangalia mbinu unayotumia kuomba, mbinu unayotumia kuomba, kwa sababu kulingana na Waefeso sura ya 6 mstari ule wa 18 yako au ziko aina mbalimbali za maombi, sala zote na maombi yako ya aina mbalimbali. Kwa hiyo angalia aina ya maombi unayotumia au mbinu ambayo unatumia kuomba. Jambo la pili, unahitaji kuangalia msukumo wako kabla ya maombi na wakati wa maombi. Msukumo wako au wa maombi yako kabla na wakati unapoomba. Haya, waraka wa kwanza Yohana ile sura ya 5 nafikiri mstari wa 14, Biblia inasema Mungu anatujibu maombi pale ambapo tunaomba sawa sawa na mapenzi yake, sawa sawa na mapenzi yake. Injili ya Yohana pia sura ya 14 anatujibu kama tunaomba sawa sawa na mapenzi yake. Kwa hiyo msukumo wako kabla ya kuomba na baada ya kuomba sharti yawe ni maombi ambayo unajua ya kwamba yako sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Na jambo la tatu, unatakiwa kuangalia msukumo wa matokeo au matumizi ya matokeo ya maombi yako, kwamba maombi yako yakijibiwa, matumizi ya hayo matokeo yake unataka kuyafanyia nini? Nini motisha yako ya kuomba na majibu utakayopokea baada ya kuwa umeomba na Mungu amekujibu. Kwa sababu ya waraka wa Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5, ukisoma ile mistari anasema mnaomba hampewi wala hampati kwa sababu aidha mmeomba vibaya. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, jambo la kwanza kwa sababu hamkuomba, jambo la pili aidha mmeomba vibaya, jambo la tatu anasema kwa sababu mmeomba ili miatumie vibaya. Kwa hiyo kama msukumo wa matumizi ya matokeo ya maombi yako ni mbaya au kutumia hayo yanayojibiwa vibaya, Mungu hatajibu hayo maombi, haupati kwa sababu mnaomba ili mvitumie vibaya. Waraka wa Yakobo ile sura ya 4. Kwa hiyo hakikisha unaangalia msukumo wa matumizi ya matokeo. Ukijibiwa nini kitatokea au utafanyia nini hayo matokeo yako. Na jambo la nne ni imani na bidii yako kwenye maombi. Imani na bidii yako kwa maombi. Yakobo sura ile ya 5, kila anayeomba kwa bidii. Kama kuna mtu anaumwa, kama kuna mgonjwa, muombe kwa bidii, na kuomba kwa bidii na kwa imani kutamponya yule mgonjwa. Na Elia alikuwa mwanadamu kama sisi, akaomba kwa bidii, mvua haikunyesha miaka 3.5. Akaomba tena kwa bidii, mvua ikanyesha. Kwa hiyo sharti uombe kwa imani, kuwa na uhakika kwamba utapokea, na uombe kwa bidii. Na hilo ni jambo la nne ambalo unatakiwa kulizingatia kama unaona maombi yako hayajibiwi au yamechelewa kujibiwa. Jambo la tano ni hali yako ya kusamehe wengine. Hali yako ya kusamehe wengine. Hii ni jambo la msingi sana, au wewe kusamehewa kwenye yale ambayo umewakosea wengine, kwa sababu Biblia inasema Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 15 ya kwamba msipowasamehe watu makosa yao, Baba yenu wa mbinguni pia hatawasamehe ninyi makosa yenu. Na tunajua ule mstari wa 11 na 12 anaposema tupe leo riziki yetu ya kila siku, alafu anasema tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Kwa hiyo ili usamehewe sharti umesamehe waliokukosea, na ili ujibiwe mahitaji yako, riziki zako za kila siku, sharti uwe umesamehe na wewe umesamehewa. Kisiposamehe umejifungia kusamehewa na umejifungia kupokea mahitaji yako. Waraka wa Waebrania sura ya 4 mstari wa 16, na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri ili tupote kupata rehema na kupokea majibu ya mahitaji yetu. Kwa hiyo mahitaji yetu tunapokea kutoka kwenye kiti cha neema kwa mkono unaoitwa rehema. Kwa sharti huo umesamehewa, na wewe ili usamehewe sharti umesamehewa wengine, na ndipo upokee mahitaji yako ambayo unayaomba. Kwa hiyo hali yako ya kusamehe na wengine na wewe kusamehewa na wengine. Lakini pia hali yako ya shukurani. Kwa kadri ambavyo unamshukuru Mungu kwenye maombi yako, Mungu anaongeza, Mungu anakuongeza. Na kwa hiyo hakikisha unamshukuru Mungu. Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa 18 unatuhimiza ya kwamba tushukuru kwa kila jambo, shukuruni kwa kila jambo. Ule mstari wa 17 inasema ombeni bila kukoma. Alafu mstari wa 18 anasema shukuruni katika kila jambo. Mstari wa 16 anasema furahini siku zote. Tena anasema furahini, lazima furahi siku zote. Lakini 18 ni msingi wangu ya kwamba shukuruni katika kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi ya Bwana. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba kwedha Mungu amekujibu unavyotaka au hajakujibu unavyotaka, muda wote mshukuru Mungu ukijua yeye anatuwazia mawazo yaliyo mema siku zote. Yeremia 29 mstari wa 11. Mawazo yake ni mawazo ya mazuri kwenye maisha yetu siku zote. Na jambo la sita au la saba, nafikiri sina hakika sana, lakini mahusiano yako na Mungu, hali yako ya kimahusiano yako na Mungu, kwa sababu mahusiano yanaamua mawasiliano. Biblia inasema kwenye waraka wa Petro ya kwamba Mungu hakawii kujibu maombi yetu, lakini kama anakawia ni kwa sababu anatupa nafasi ili tupate kutubu, ili tupate kutubu. Kwa nini? Kwa sababu nguvu za Mungu zinapokuja zinakuja na mambo mawili, zinakuja na neema ya Mungu, zinakuja na baraka za Mungu, lakini pia zinakuja na hukumu ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anapokuchelewa kujibu maombi yako kama vile unavyofikiri, na ndivyo anavyosema kwenye waraka wa Petro, kiukweli ni kwamba hachelewi. Ukiona amechelewa, wazo la pili natakiwa lije kichwani mwako ya kwamba umepewa nafasi ya kutubu, ya kugaili uovu wako, ili upate nafasi ya kujibiwa kwa baraka na sio kwa laana kwenye yale unayoyaomba. Kwa hiyo haya mambo mawili ni ya msingi sana kama utangulizi, ya kwamba ujue kuomba ni hitaji la kiroho, sharti uombe, lakini kuna mambo haya saba ambayo nimekutajia ambayo yanaweza kuamua kujibiwa maombi yako au usijibiwe maombi yako. Na kama unaona maombi yako yanachelewa au unafikiri hayajajibiwa, basi pitia haya mambo saba. Unaweza kufuatilia hili somo zima kama nilivyosema kule YouTube, ili uweze kujifunza zaidi. Na sehemu ya pili ya somo hili ndio nataka kukuletea sasa ni hizi ngazi tatu za kufanya maombi yenye matokeo ambazo Mungu anatusemesha kwa njia ya maneno haya matatu ya Yohana, Injili ya Mathayo 7 mstari wa 7, ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo hapa tuna ngazi tatu au viwango vitatu ambavyo maombi tunaweza kufanya maombi na maombi yetu yanaweza akajibiwa kwa namna hiyo hiyo. Na hizi zinatokana na mahusiano yako na Mungu. Hizi ngazi tatu zinatokana na mahusiano yako na Mungu. Kama nilivyosema, mahusiano yako na Mungu yanaamua mawasiliano yako na Mungu. Na hapa nimesema sentensi nzito ambayo hii tu ingetosha labda tuichambue kwa kipindi kizima, lakini wakati mwingine Mungu akitupa neema tutaipitia. Ila mahusiano yako na Mungu yanaamua kwa kiasi kikubwa mawasiliano na hivyo kujibiwa kwa maombi yako. Ndicho anachokisema kwenye ile mstari wa 9 wa Mathayo hadi mstari wa 11 kwamba kama nyinyi mlio waovu mnaweza kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema, je, si zaidi sana Baba yenu wa mbinguni? Kwa hiyo unaona kama wewe unaweza kumpa mtoto wako wa duniani kipawa kilicho chema, hawezi kukuomba mkate au ukampa nyoka, hawezi kukuomba samaki ukampa nge, unampa vitu vilivyo vyema. Biblia inasema kwa namna hiyo hiyo yeye ukiwa na mahusiano naye kama Baba yako wa mbinguni yuko tayari kukupa vipawa vilivyo vyema. Kwa hiyo mahusiano yanaamua mawasiliano kati yako na Mungu. Unakumbuka habari ya Musa na Haruni na Miriam dada yake, Miriam dada yake. Musa alipooa mke Mkushi, akina Miriam na Haruni walijaribu kusema na kumlaumu Musa ya kwamba si Mungu amemwelekeza Musa kuoa huyo mwanamke Mkushi, na wakawa wanamsengenya na kumsema, na Mungu aliwakasirikia akawaambia, akiweko nabii nitaongea naye kwa maono na kwa ndoto, lakini si kwa Musa mtumishi wangu, yeye nitaongea naye ana kwa ana, anakuwa ni rafiki yangu. Musa ni rafiki wa Mungu. Na Biblia inasema moja ya sifa ya mtu ambaye ni rafiki yako ni kuongea naye ana kwa ana. Kwa hiyo unaona Mungu anasema mahusiano yanaamua mawasiliano. Kwa Musa nitaongea naye moja kwa moja. Ninyi Haruni na Miriam naweza nikaongea na ninyi kwa ndoto, nikasema ninyi kwa ndoto, lakini sio kwa Musa mtumishi wangu. Na ndivyo ilivyo. Zaburi ya 89 mstari wa 35, Zaburi ya 89 ule mstari wa 35, Biblia inasema namna hii: neno moja nimeliapa kwa utakatifu wangu, hakika sitamwambia Daudi uongo. Neno moja nimeapa kwa utakatifu wangu, hakika sitamwambia Daudi uongo. Umeona, hiki ni kiwango kikubwa cha mahusiano. Mungu anaapa ya kwamba hawezi kumwambia Daudi uongo. Kwa nini? Mahusiano aliyonayo na Daudi yanaamua mawasiliano ya namna hii. Mwanzo sura ya 18, najua unajua hii habari, mstari wa 16 hadi ule mstari wa 19, habari za Ibrahim.
Mungu akisema siwezi kumficha jambo Ibrahim kwa sababu najua atawafundisha wanawake baada yake kumtii Kristo, atawafundisha wanawake baada yake kumtii Kristo. Kwa hiyo mahusiano yanaamua mawasiliano kati yako na Mungu. Sasa kuna hizi ngazi tatu za maombi ambazo kiukweli si kwamba tu Mungu ametusemesha hapa kwenye kitabu cha Mathayo, lakini utagundua kwamba ameanza kuzisema na kutusemesha kuanzia kwenye Agano la Kale. Kile kitabu cha Kutoka sura ya 25 na 26, 27, 28, sura hizi zote hasa ile 26, 27 na 28, Mungu alikuwa anaongea na sisi habari ya kimaombi kupitia ujenzi wa hema ya kukutania, ujenzi wa hema ya kukutania. Kutoka sura ya 40 imesummarize habari za hema za kukutania, na unaweza ukasoma pale ukapata picha nzima ya hema ya kukutania. Lakini nataka uone kwamba hema ya kukutania ilikuwa ina maeneo matatu. Hema ya kukutania ilikuwa ina maeneo matatu. Eneo la kwanza ilikuwa ni eneo linaitwa ua wa nje. Ua wa nje unaweza ukaipata hiyo kwenye Kutoka sura ya 27 mstari wa 9. Kutoka sura ya 27 mstari wa 9 na ule mstari wa 16 hadi wa 19. Ua wa nje. Na eneo la pili lilikuwa ni patakatifu, ilikuwa ni patakatifu. Na patakatifu unapaona unaweza kupata kwenye Kutoka sura ya 26 ule mstari wa 33 hadi wa 34, 26 33 hadi 34, lakini pia sura ya 28 mstari wa 29. Kuna eneo lilikuwa linaitwa patakatifu. Na eneo la tatu lilikuwa ni patakatifu pa patakatifu, patakatifu pa patakatifu. Unaweza ukasoma maeneo mengi katika hayo ambayo nimekuambia, ikiwepo sura ya 40 ile imeeleza kitabu cha Kutoka patakatifu pa patakatifu, lakini kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa kwanza kimeeleza hiyo hadi wa 3, mstari wa 8, mstari wa 12, mstari wa 24 hadi 25. Kimsingi sura ya 9 ya kitabu cha Waebrania imeeleza sana habari ya patakatifu pa patakatifu na ile sura ya 10 mstari wa 19. Kwa hiyo unaona kwenye Agano la Kale tukizungumzwa habari ya hekalu, hema ya kukutania ambayo ilikuwa ina maeneo matatu. Kwa lugha ya baadaye ya Agano la Kale tungeweza kuita hekalu kwa sababu Suleiman alijenga hekalu nalo likawa lina maeneo haya matatu pia. Kwa hiyo alibadili ile hema ya kukutania ambayo ilikuwa kwa jinsi ya mapazia, kwa jinsi ya maturubai, na akaiweka kwenye jengo la kudumu, lakini bado akaacha haya maeneo matatu. Kwa hiyo unaona kunakuwa kuna progressive movement kutoka kwenye hema ya kukutania ya miti na mbao za mshita ya kuhamisha na kuwa na hema ya kukutania mahala pamoja ambayo Suleiman aliijenga bado ikiwa ina haya maeneo matatu, wa nje, patakatifu na patakatifu pa patakatifu. Ukija kwenye Agano Jipya, Biblia imetuambia mahala pengi ya kwamba sisi tuliookoka ni hekalu la Mungu. Sisi ni hekalu la Mungu. Ikiwa kwa Korintho wa kwanza sura ya 6 anapozungumza habari ya watu waliookoka na viungo vyetu, ya kwamba hivi ni viungo vya Mungu vya Roho Mtakatifu. Sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu, na kwa hiyo hatuwezi kuvichukua viungo vya Mungu na kuvifanya kuwa viungo vya kahaba, na maeneo mengi ambapo inasisitiza ya kwamba miili yetu ni hekalu, ni makazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa lugha ya Agano Jipya sisi tumekuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa angalia, hii hema ya kukutania kwa ina maeneo matatu: ua wa nje, patakatifu na patakatifu pa patakatifu. Na hii haikuwa tu kwa ajili ya kutuambia habari za hema ya kukutania. Hapana, hii ilikuwa ni kutuambia pia habari ya viwango vya maombi, habari ya viwango vya maombi, kwa sababu hema ya kukutania ya Musa, ya Suleiman, ilikuwa ni nyumba ya ibada, na kwa viwango mbalimbali kulingana na haya maeneo yaliyopo, watu walikuwa wanamwabudu Mungu kwa viwango mbalimbali, kwa aina mbalimbali, kwa mahusiano mbalimbali waliokuwa nayo na Mungu. Nataka nikuonyeshe ngazi ya kwanza leo ambayo ni ile tumeiona kwenye Mathayo. Mathayo anasema ile sura ya 7 ule mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo kuomba ili upewe ni ngazi ya kwanza ya maombi ambayo unaifanya ili Mungu ajibu mahitaji yako, na Mungu atajibu mahitaji yako. Sasa ngazi hii inatafsiriwa au inajulikana kwa mtu kwenda mbele za Mungu akiwa na mahitaji yake, na anaomba Mungu amjibu mahitaji yake. Mahitaji yanakuwa ni kipaumbele cha maombi. Mahitaji yanakuwa ni kipaumbele cha maombi yako. Una shida, una jambo unataka Mungu akusaidie, hayo mahitaji yanakuwa ni msukumo wako wa kuomba.
Hii ndio sifa kubwa ya hii ngazi ya kwanza. Anasema ombeni nanyi mtapewa. Umeokoka, unajua Mungu anaweza kusaidia. Pengine hujaokoka, unajua Mungu anaweza kukusaidia. Kwa hiyo mahitaji ulionayo, shida ulionazo zinakusukuma kuomba kwa Mungu. Na Biblia inasema ukiomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu, Mungu atajibu hayo maombi yako. Sasa ombeni imefananishwa na ukileta kwenye picha ya Agano la Kale, kwa sababu kumbuka siku zote huwa nasema ya kwamba Agano la Kale ni picha ya Agano Jipya, ni kufunikwa kwa Agano Jipya, na Agano Jipya ni kufunuliwa kwa Agano la Kale. Sasa ombeni nanyi mtapewa, hii ni kufunuliwa kwa kile kilichokuwa kimefichwa kwenye hema ya kukutania ambacho kilikuwa kinaitwa ua wa nje. Ua wa nje. Kwa hiyo ua wa nje ni sawasawa na Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa, ni sawasawa na mwili. Kama tukiongea, Mungu alimuumba pia mwanadamu kwa maeneo matatu. Ndio maana nakwambia mwili wako ni hekalu. Mwili wako una mwili, mwili wako una nafsi, mwili wako una roho, una maeneo matatu. Naye anafanana na huu mstari wa Mathayo 7:7 kwenye level ya maombi na pia ile habari ya hema kukutania kama nitakapokuwa na kuonyesha taratibu. Kwa hiyo tunaweza kufananisha na mwili, tunaweza tukafananisha na mwili. Sasa ukisoma Kutoka sura ile 40 ambayo nimekwambia imesummarize habari za hema ya kukutania ambazo zimetajwa kwenye zile sura 26, 27 na 28. Sura 40 inatuwekea summary ya vitu vingi ambavyo vilikuwepo kwenye hema ya kukutania. Ua wa nje ambao kwa sasa tungesema ni mwili, umeelezwa ulikuwa na vitu kadhaa kama ifuatavyo. Ukiuangalia una sifa kubwa nne ambazo ulikuwa nao. Mstari wa 6, ile sura ya 40 ya kitabu cha Kutoka, mstari ule wa 6, Biblia inasema, kisha utaweka madhabahu ya kuteketeza sadaka mbele ya mlango wa maskani ya hema ya kukutania. Utaweka madhabahu ya kuteketeza sadaka. Kwa hiyo jambo la kwanza, hii ua wa nje ulikuwa una host, ulikuwa unabeba madhabahu ya kuteketeza sadaka, ya sadaka za kuteketezwa. Alafu anasema mbele, na itakuwa mbele ya mlango wa maskani ya hema ya kukutania. Kisha utaliweka bilika kati ya hema ya kukutania na hiyo madhabahu. Kwa hiyo kulikuwa kuna bilika ambalo hili bilika linaelezwa ya kwamba ilikuwa sharti ulitie maji. Hili bilika litakuwa na maji. Utaweka bilika nawe utatia maji ndani yake. Kwa hiyo kitu cha pili ambacho kwa nakiona kwenye ua wa nje ni bilika la shaba ambalo lilikuwa lina maji. Lilikuwa na maji na kazi yake ilikuwa ni makuhani wananawa pale kabla ya kufanya ibada zao na kupokea na kutoa sadaka za kuteketezwa. Ile sura ya mstari wa 9, mstari wa 8, kisha utausimamisha ukuta, utausimamisha ukuta wa kuzunguka pande zote na kutandika stara ya ua, kutandika stara ya ua ambayo ilikuwa hii stara kazi yake ukiangalia inatenganisha kati ya ua wa nje na sehemu nyingine ambayo nitakuonyesha baadaye kidogo. Kuzunguka pande zote na kutandika sitara ya lango la ua. Kwa hiyo unajua ya kwamba pia hili ua wa nje ulikuwa una lango ambalo hili lango lilikuwa linaruhusu kuingia kwenye sehemu nyingine ambayo nitakueleza baadaye kidogo. Kwa hiyo unaona ili uweze kuingia kwenye ua wa nje ilikuwa sharti upite kwenye stala, kwenye pazia ambalo lilikuwa linaweka, na hapa unatoka kwenye ua wa nje unakuwa umeingia kwenye ukumbini au kwenye ukumbi ambao ulikuwa bado ni nje ya hema ya kukutania yenyewe, lakini ndani ya eneo la ibada ambalo walikuwa wanafanyia ibada. Na hapo walikuwa wanaingia tu watu ambao walikuwa wanataka kutoa sadaka za kuteketezwa, ndio walikuwa wanaingia peke yao. Kwa hiyo watu wote ambao sio makuhani waliishia kwenye ua wa nje, walikuwa hawavuki stara kwenda kwenye eneo ambalo lilikuwa lina tolewa sadaka za kuteketezwa ambalo ni ndani ya ukumbi, lakini nje ya hema ya kukutania. Kwa sababu hema ya kukutania tunavyozungumza kimsingi ni yale maeneo mawili ambayo ni patakatifu na patakatifu pa patakatifu, palipokuwa pamefunikwa na hema. Alafu nje kulikuwa kuna huu wigo ambao unazungumzwa nao, ulikuwa na pazia au stara pia ya kuingia kwenye ukumbi wa ndani, lakini nje ya hema ya kukutania. Kwa nini nakueleza haya? Nakueleza haya ili nikuonyeshe mahusiano yaliyopo kati ya maombi na Hema ya kukutania na Injili ya Mathayo sura 7 mstari wa 7, na kwamba hapa tulikuwa tunazungumzishwa ngazi ya kimaombi. Zaburi ya 100 ule mstari wa pili, Zaburi ya 100 mstari wa pili, Biblia inasema namna hii. Zaburi ya 100 mstari ule wa pili. Mtumikieni Bwana kwa furaha. Alafu inasema njooni mbele zake kwa kuimba. Mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Mstari wa 4, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Kwa hiyo unaona ya kwamba kuna malango ambayo yako katika ulimwengu wa roho na sharti upite. Kwenye Agano la Kale, hema kukutania yalikuwa yamewekwa stala, pazia ambalo lilikuwa sharti upite, na unaingia kwa sifa na kwa kumshukuru Mungu. Na kumbuka watu walikuwa wanapita hapo kwenye pazia, kwenye hilo lango, kwenye stala, kuingia kwenye ua wa nje, ukumbi wa ndani, walikuwa ni watu ambao wanakwenda kutoa sadaka za kuteketezwa ambazo zilikuwa zinatolewa na makuhani. Na kulikuwa kuna maji, birika la maji ya shaba kama nilivyokuambia, ambalo kazi yake ni makuhani walikuwa wananawa au wanatawadha kwa lugha ambayo imezoeleka ya Kiyahudi, ili kuondoa uchafu wote kabla hawajatoa zile sadaka za kuteketezwa. Kwa hiyo hapa kulikuwa kuna mambo mawili makubwa kama ukiangalia kimaombi. Jambo la kwanza, kulikuwa kuna kuomba toba na kuleta maombi ya mahitaji yako, kwa sababu sadaka ya kuteketezwa ilikuwa inaletwa kwa mambo mengi mengi, moja wapo ikiwa ni kuomba toba, lakini pia ilikuwa ni kwa ajili ya kuomba amani au mapatano baina ya watu, kwa sadaka ya upatanisho na mambo mengine mengi. Kwa hiyo hapa ni eneo ambalo watu wote waliokuwa na mahitaji kwa kipindi kile cha wana wa Israel wakitaka kuja kuomba mahitaji yao kwa Bwana, wanakuja na sadaka zao, wanapita kwenye hii stala, kwenye hili lango ambalo lilikuwa lina stala au pazia, wanaingia kwenye huu ukumbi, wanakutana na makuhani, wanapokea sadaka zao. Hizi sadaka zao makuhani wanazichukua baada ya kuwa wamenawa kwenye birika, wanaenda kuzitoa kwenye meza ambayo ilikuwepo ya sadaka za kuteketezwa, kama kuwaombea mahitaji yao ili wapate kujibiwa na kuwaombea toba kama wamefanya dhambi ili waweze kusamehewa. Kwa hiyo kuna kuomba toba, kuna kuombea mahitaji, lakini pia kuna kuombewa. Makuhani walikuwa wanawaombea watu walioleta sadaka zao kwa Mungu ili Mungu aweze kuwasamehe, ili Mungu aweze kuwasamehe. Yakobo, nilimtajia sana habari za Yakobo, ile sura ya 5 mstari wa 14 hadi wa 15 ndivyo anavyosema pia ya kwamba tunahitaji kuombeana kama kuna mtu ana shida. Sura ya 15 mstari wa 10, sura ya 5 mstari wa 14 na wa 15, Biblia inasema mtu wa kwenu amekuwa hawezi, angalia, na waite wazee wa kanisa, nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani, kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua hata akiwa amefanya dhambi atasamehewa. Unaona, kama anahitaji kuomba aje aombewe, Mungu atamsamehe, atamponya yule mgonjwa kama ameomba kwa imani, na ikiwa amefanya dhambi, dhambi zake zitasamehewa. Ni kuombewa mahitaji tulionayo. Injili ya Luka ile sura ya 11, Injili ya Luka sura ya 11 mstari ule wa 5 hadi mstari wa 11. Unaweza kusoma kwa muda, lakini akamwambia, nani aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoa safari, nami sina kitu cha kuweka mbele. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Nawaambia kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba ataondoka na kumpa kadri ya haja yake, kwa vile asivyoacha kumwomba. Mstari wa 9, nami nawaambia, mstari wa 9 unasema, nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa, kwa kila ambayo pokewa. Alafu endelee mistari mingine, lakini nataka uone utangulizi ambao huoni kwenye Mathayo. Anazungumza habari ya mtu ambaye ana rafiki na amepata mgeni usiku wa manane, anahitaji mikate mitatu, viwango vitatu au ngazi tatu za maombi. Anasema hataacha kwa sababu amemwambia ni usiku wa manane.
Ataendelea kuomba, ataendelea kumsumbua mpaka yule rafiki yake aliye ndani atakapoona huo ni usumbufu, acha niamke nimpe mikate yake, na ndipo kuomba kwake utakapokoma. Kwa hiyo kiwango hiki au ngazi hii ni ngazi ya kwanza, ni ngazi ya kwanza ambayo unakwenda kwa mtu unaomba. Ni kweli mna mahusiano kama huyu ana rafiki yake. Kila aliyeokoka anaitwa rafiki kwenye ulimwengu wa roho na kwa Mungu, na kwa sababu umeokoka una haki ya Mungu kukujibu mahitaji yako, na kwa hiyo unaomba, na kwa kadri ambavyo unaweka nguvu kubwa kwenye kuomba mahitaji yako, Mungu anajibu mahitaji yako. Mungu anajibu mahitaji yako. Mungu anajibu mahitaji yako. Kwa hiyo ni kiwango ambacho mtu unaenda kwa Mungu kuomba kwa sababu una mahitaji, au kuombewa kwa sababu una mahitaji. Na Mungu anasema kwa sababu tu wewe ni mtoto wa Bwana, sio mtu aliyeko nje wa mataifa, Mungu atajibu maombi yako. Mstari wa sura ya 18 Injili ya Luka, mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 8. Sura ya Injili ya Luka sura ya 18 akamwambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Angalia, imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Angalia, huyo kadhi alikataa kumpakia haki yule mama aliyekuwa akimwendea. Na Biblia inasema huyu mwanamke mjane akasema moyoni mwake, yule kadhi akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni, asema yule kadhi dhalimu, Mungu na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Ndugu mtazamaji wangu na wewe unayefuatilia uchambuzi huu pamoja na mimi, hiki ni kiwango cha kwanza na cha chini kabisa cha maisha ya kimaombi ya Mkristo. Biblia inasema huyu mama alikuwa anamfuata kadhi, anamsumbua, na kadhi anasema japokuwa si mchi Mungu, lakini kwa vile huyu mama anavyonisumbua nitampa haki yake. Alafu Mungu anasema, je, Mungu hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Anasema nawaambia atawapatia haki upesi. Kwa hiyo unachokiona nini? Kwamba Mungu kuna maombi anayojibu kutokana na bidii ambayo umeweka kwenye kuomba, imani ambayo umeweka kwenye kuomba. Kuna vitu ambavyo pengine Mungu asingeviachilia saizi, lakini kwa sababu ya vile ambavyo umeweka bidii kwenye kuomba, Mungu anajibu maombi. Usiache kuomba, usichoke kuomba, endelea kuomba. Na nataka nikwambie kwamba jambo moja unahitaji kuchukua, kwamba hiki ni kiwango cha chini kabisa cha mahusiano na Mungu. Ukiona unaenda mbele za Mungu kwa sababu una mahitaji siku zote, ukiona msukumo wako wa kuomba ni kwa sababu una mahitaji, ukiona msukumo wako wa kumtafuta Mungu ni kwa sababu una shida ambazo unataka Mungu akusaidie, ujue bado uko kwenye kiwango cha chini kabisa cha kiroho na cha mahusiano na Mungu. Mungu atakujibu, Mungu atakusaidia kwa sababu yeye bado ni Mungu, lakini unahitaji kuongeza kiwango chako cha mahusiano na Mungu. Na kwenye kipindi kijacho napokupeleka kwenye ngazi ya pili nitakuonyesha, na ya tatu nitakuonyesha kwa nini nakwambia hivyo. Lakini hakikisha kwamba unakuza kiwango chako cha mahusiano na Mungu. Na moja ya ishara kwamba kiwango chako cha mahusiano na Mungu kinakuwa ni pale ambapo mahitaji yako yanakuwa sio kipaumbele, shida zako zinakuwa sio kipaumbele, vitu ulivyo navyo vinavyokuzunguka unavyohitaji, mahitaji ya kawaida, vinakuwa sio msukumo unaokupeleka kwenye maombi na Mungu, lakini mahusiano yako na Mungu yanakuwa ndio msukumo ambao unakupelekea kuomba na kumtafuta Mungu. Tukutane wiki ijayo nitakapokuwa na kuonyesha ngazi ya pili na ile ngazi ya tatu ya viwango hivi vya maombi ambayo yana tija, maombi ambayo yatakaleta matokeo kwenye maisha yako. Na naamini ya kwamba umebarikiwa. Naamini ya kwamba kama Mungu atakavyokujalia tutakuwa pamoja wiki ijayo. Tuendelee kuombeana, na katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ufunikwe na damu ya Yesu. Uwe na wiki njema ijayo hata tutakapoonana tena. Amen.